Wajua kusema wajanja wa maneno wanasema kwamba hakuna siri ya watu wawili, siri ni ya mtu mmoja. Lakini unapopata mtu ambaye unamwamini na kushiriki naye yako ya ndani, yako ya mtima, inakuwaje? Wanasema moyo wa binadamu ni kichaka, kuyajua yaliyomo ndani lazima ufyeke. Utamfyeka huu mwanadamu ndio ujue yaliyo ndani yake. Ndio swala siku ya leo ambayo tunalibabadua kwenye Kimasomaso, usiri na kuanikana baada ya kujua siri za mwenzako. Karibu. Hiki ni Kimasomaso, naitwa Lofty Matambo. Moja kwa moja tutakujia kutoka jumba la kibiashara la Southfield Mall hapa Embakasi. Waonaje tuanze na vidokezo?
Iliyofika jioni kama saa 10 tumemaliza rally, tumeenda lunch, the audio ikaachiliwa. So ika shift the attention of the success of the rally.
Aha.
Kwenye mada kuu twajadili usiri kati ya watu wanaoaminiana. Je, ni kipi husababisha watu kumwaga siri paruanja? Katika Kimbwanga cha Wiki.
Studioni tuko naye Evelyn Ogendo ambaye ni mwana saikolojia, amekonyeza jicho pale nikitaja Willy Paul, labda namfahamu vilivyo na atatueleza zaidi kama kisa hiki anakionaje. Karibu yangu hapa ni Babu wa Kasiaka, Maji Makuu. Mambo haya ya Willy Paul na Susan Mwaniki ndo yake ambao huwa anajadili sana usiku wa manane pale katika Radio Maisha, Maji Makuu. Alafu katikati pale ni Juliet Riziki Baya ambaye anatokea maeneo ya kaunti ya Kilifi kule. Aliwahi kuwania kiti cha kutaka kuwa mwakilishi wa kike kule, hakufanikiwa mwaka 2017, lakini hadi sasa wanamuita mheshimiwa. Ako na kisa chake, kunayo aliyomfanyikia kunradhi, na akaanikwa na mheshimiwa fulani. Kulikoni? Mwaka 2018 Mheshimiwa Gideon Moi, ni seneta wa Baringo huyu, aliweza kufadhili mswada huu wa ICT ambao utakuwa unaangalia usiri wa mtu na vile vile kuangazia haswa masuala ya teknolojia na mawasiliano. Kuna mswada mwingine ambao ulitolewa na idara ya usalama wa ndani inaitwa CCTV Bill mwaka 2019 kwamba kila mtu atundike kamera za siri katika majumba yao na kuzipeleka katika sehemu moja pale kitovuni kwa serikali kuangalia nani kafanya hiki na kile. Masuala haya yanahujumu vipi? Naam, nafikiri si kisa cha kwanza hiki cha Susan Mwaniki na anayetaja kwa mpenziwe Willy Paul. Tumeshuhudia pia watu mashuhuri kama gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko akianikana pale na mwakilishi wa kike wa Nairobi Esther Passaris. Sijui kama hawa mabarobaro vijana wa leo limbukini wanajifunza kutoka kwa hawa viongozi ama namna gani? Mheshimiwa Juliet, wasemaje ukilinganisha kisa cha hawa vijana wa sasa na nyie waheshimiwa tumewasikia wengi mkianikana?
Nafikiri maadili yameanza kupotoka na yameanza kupotoka kutoka juu yanarudi chini, kwa sababu wale walio chini wanaangalia viongozi na sisi ndo tuna dominate news, na the fact that wanasiasa wana dominate vyombo vya habari, kila vijana wetu wanapoketi katika vyombo vya habari pia wanajifundisha pale.
Aha.
Kwa hivyo tumeanza kuharibikia kule juu kileleni, inashuka chini. Yes.
Kwa hivyo huenda kama huyu binti ile siku wakati Mheshimiwa Sonko alikuwa pale katika ile Sonko TV, labda alikuwa yatazama akajua kumbe naweza anika mtu pia mimi.
Yes. Na kama yule mtu mashuhuri ameanika na imesikika ile reaction, maanake alipata kufuatilia ile reaction after that audio, because it was an audio ya Mheshimiwa Passaris akiongea na Gavana Sonko, yale maongezi.
Hapo ndo kunaanzia.
Sasa ile reaction ya watu walivyokuwa wakimponda sasa Mheshimiwa Passaris, akajua mimi nami nikifanya hivyo pia naye Willy Paul atapata wapondaji, naye atasaidiwa kupata wapondaji.
Wapondaji. Na ndo itakuwa raha yake sasa.
Hivyo sasa ndo akajua nami nitatumia njia ile ile. Kwa hivyo ni maadili tu yameanzia juu kuharibika kuteremka chini.
Umetaja maadili, nafikiri tuelewe kisa chako hapa alafu tuzame zaidi. Ninavyofahamu kwamba nilikuwa naona pale katika mitandao ya Pwani ukizungumza na mheshimiwa mwakilishi wa kike Malindi, Mheshimiwa Jumwa, hasa Asha Jumwa, ambaye Mbunge yule ambaye akizungumza pale, mkizungumza baadaye ni kama kuna timu ilikuwa inaenda kule ya Embrace Kenya, akina mama wale wakawa wamejiandaa.
Yeah, Embrace.
Embrace Kenya ni ya mrengo wa Jubilee, ni ya mrengo wa ODM, ni ya handshake pale katikati, lakini inapingwa na mrengo wa Inua Mama.
Embrace ni ya handshake. Wa Inua Mama.
Huu mrengo unaegemea wapi?
Yes. Inua Mama inaegemea upande wa Deputy President.
Deputy President.
Yes.
Sasa inasemekana kuna wakati fulani pale ulikuwa unamuomba msaada na yeye hakuwa anaunga mkono Embrace, akasema kwa nini huyu mtu ambaye siungi mkono aniombe msaada mimi? Na ikawa vile.
Yes.
Ilikuwaje haswa mpaka ikaachiliwa mtandaoni na ilikuathiri vipi?
Mimi niko upande wa Embrace, ni mwanachama wa Embrace.
Ehe.
Kwa hivyo mimi niko kwa handshake kisiasa.
Ehe. Naam.
Mimi niko kwa handshake. Mheshimiwa yule mbunge wa Malindi anaegemea upande wa Inua Mama. Kwa hivyo kisiasa tuko kando kando.
Aha.
Lakini at the same time wanasiasa wako na maisha yao kando na siasa. Hiyo ni kitu lazima watu waelewe kwamba vile tunavyoongea, tunavyotukanana majukwaani, lakini bado sisi bado ni madada, tunaketi na kunywa chai na kuongea.
Aha. Dadako sasa yule.
Watu wanasiasa wanaongea, usidanganywe, they have their own life. After hizo maneno wakiwacha nyinyi fans mkitukanana, they retreat back na wanaongea. So kuna venye tunaongea kisiasa na kuna venye tunaongea sasa kama watu wa kawaida. Unaweza muita sasa dadangu, nimekwama hapa na hapa, ama kakangu. Inaweza kuwa ni upande wa kiushauri, si kifedha peke yake, hata kiushauri. Wanasiasa wanashauriana hata wakiwa mirengo tofauti. Wanashauriana, ikifika kukitulia, wakati news zimezimwa, TV zimezimwa, wanapigiana simu, wanaongea. Wanaacha nyinyi mitandaoni mnatukanana, hao wanaongea. Hiyo ni kitu yenye lazima Wakenya na vijana ambao sasa hutumika kama keyboard warriors wajue kwamba wanasiasa si maadui vile wanavyofikiria.
Aha.
Yeah, si maadui.
Makeyboard warrior wako hapo wanakusikiza
We have keyboard warriors ambao wanakesha, anaongeza bundles atukane, atukane, but wale hata ikifika hiyo time anachukua simu. Sema naona leo umenichapa tena. Kwanza hata huambiana kabisa, naona leo umenichapa nami nakungojea time yako, nitakupata na wewe mahali.
na atachapwa na wale vijana ambao wanawatuma.
Ama nikipata jukwaa pia nami nitakujibu. Wanaambiana kabisa, nikipata jukwaa na mimi nitakujibu.
Katika kisa chako kimetoka kwenye jukwaa, kimeingiza mawasiliano na teknolojia. Siri zako zimechukuliwa, zimenaswa, zimeanikwa. Ulianikwaje na ulihisi vipi?
Kisa changu mimi nilikuwa tunapanga ule mkutano wa Embrace. Of course I was one of the hosts, kwa sababu mimi kama nilivyosema, mimi ni wale mmoja wa wale ambao ni waanzilishi wa Embrace kutoka Kilifi. Although Embrace ni national, lakini pale Kilifi mimi ni mmoja wa wale ambao walianza kuingia katika Embrace movement. Kwa hivyo tulikuwa tuko katika hali ya mipangilio. Na katika hiyo wakati wa mipangilio ilifika mahali nikakwama katika mambo ya mobilization. So nikakumbuka, this is my sister. Yeah, wacha nimpigie simu. Of course we've been talking. Haikuwa hiyo ndio siku ya kwanza tumekuwa tukiongea. So hiyo siku nikachukua simu nikampigia. Tena nikamuita dadangu. Mahali nimefika unaweza kunisaidia kwa njia fulani? Aliitikia vizuri sana. Hata akaniambia nipigie simu saa 9. Kwanza aliniuliza unataka nikusaidie vipi? Nikamueleza vile nataka nisaidie. Akaniambia basi wewe nipigie simu saa 9. Nikamwambia ni sawa. Ilipofika saa 9 nikimpigia hakuchukua. Mimi nikashindwa kuna nini. Fika saa 1 nikampigia hakuchukua. The following day Embrace ilikuwa ndo inakuja. Embrace ilishinda vizuri. Tulishinda vizuri na waheshimiwa walitoka huku. Waheshimiwa wote of course walipoingia tu Kilifi walipata there was some kind of tension. Wakaniuliza, Juliet, kuna tension tumeipata, kuna intelligence. Nikamwambia, we've worked it out. Hakutakuwa na tension yoyote. Iliyofika jioni kama saa 10 tumemaliza rally, tumeenda lunch. The audio ikaachiliwa.
Aha.
So ika shift the attention of the success of the rally.
Aha.
Ikakuwa sasa maongezi si ile rally.
Ukajadiliwa sasa.
Sasa ikawa ni mimi sasa. Nikaanza kujadiliwa. Watu wakaacha kabisa maongezi ya kile kimetendeka. Ilikuwa sasa ni Juliet kuanzia hiyo, manake nilianza kuona tayari tukiwa pale kwa rally ndio tunatoka, naanza kuona watu wanawekeana hizi headphones.
Wasikize.
Wanasikiza, kumbe ndio ishaachiliwa. Mimi nikaita one of the boys, kamwambia kuna nini? Akaniambia mheshimiwa, nitakuongelesha baadaye. Mimi nikarelax, lakini I was uneasy. Nilipopanda kwa gari akanipigia. Akaniambia umesikia hiyo audio? Nikamwambia audio gani? Akaniambia kuna audio ya mazungumzo yako wewe na mheshimiwa Aisha imeachiliwa kwa mitandao.
Ulichukua hatua gani? Ulienda kushtaki? Uliumia vipi kinafsi yako?
Of course tulikuwa tunaenda lunch, hiyo lunch ilinichanganya. Nilienda we had lunch na waheshimiwa, lakini sasa akili ilikuwa haiko pale tayari. Sasa nikashindwa, should I counter? Kucounter ni kurudi kwa mtandao kujibu, this is not the right time.
Ama pia utafute yako nawe uliyemrekodi uachilie pengine?
Sasa na mimi sasa hizo siasa hizo nilikuwa sijajifundisha.
Ehe. Umejifundisha sasa?
Hata sitaki kujifundisha.
Umezishuhudia?
Nimezishuhudia na nimeona zina uchungu.
Ehe.
Of course we had lunch, then baadaye nikatoka pale, nikifika kwa nyumba nikiweka internet on, messages zinaingia nyingi. Sasa supporters, watu wako wengine wanakuandikia inbox, wengine wanakutukana sasa.
Aha.
Kumbe amekuwa hivi muda huo wote. Sasa nikatukanwa mpaka na watu wenye huamini wanaweza kukutukana.
Mhm.
Wengine wanakufuata inbox, wengine wanaona ami hata sitaongea, acha nimpigie simu.
Mhm.
Anakupigia. Sasa wewe you are under pressure, ndio simu zinazidi. Huku unapigiwa, ukiweka simu messages zinaingia, ukiweka kidogo simu inapigwa mpaka ikazima.
Mhm.
Ikizima unaambiwa amezima because ameshikwa na haya.
Aha.
So huo usiku sikulala, to be sincere, sikulala, nilikesha kulia kabisa.
Hukula. Tutakuja kuangalia namna gani kama ilikuweka chini kwa muda gani na ulichukua hatua gani, manake sheria ipo na sheria moja ambayo iko bado hadi sasa inafaa kujadiliwa, iko mbele ya Joe Mucheru ambaye ndiye waziri wa mawasiliano na teknolojia.
Ili niweka chini.
Iliweza kufadhiliwa na seneta wa Baringo Gideon Moi, ule mswada wa ICT 2018, lakini hadi sasa haujaona mwanga, na nafikiri ni baadhi ya vipengee kama hivi kuweza kudhibitiwa. Babu, kitu kama hichi kufanyika na hivi vinginevyo, ni sheria hakuna, ni maadili yamepotoka, tatizo liko wapi?
Wajua, Lofty, mimi sheria ipo, lakini ni hivi. Dada amezungumza, umemuuliza swali, baada ya hapo ulifanya nini? Dada hakuchukua hatua, kwa sababu mimi kwangu naona kama ilikuwa ni character assassination, kumassassinate. Na tena kutokuwa, yani unajua ni kitu tumezungumza, confidence.
Aha.
Hii ni confidence, mambo ya mimi na wewe, lakini umeweka mtandaoni, na jinsi ambavyo umeyaweka mtandaoni ni kama kunidhalilisha ama kunihujumu, ambapo mimi nilipozungumza na wewe haikuwa katika hali ya kutaka kudhalilishana.
Paruanja.
Na unapata pale imekuwa kwamba kutukanana mitandaoni ni siasa. Sasa inapokuwa siasa kwake mheshimiwa, nafikiri mheshimiwa alikataa kuchukua hatua kwa sababu ni siasa.
Mhm.
Kwa hivyo sheria haiwezi kukwambia njoo kashtaki mtu kakuharibia jina, itategemea na wewe umechukua namna gani.
Mhm.
Maanake haya matukano ni kidogo, unaona watu wanaona ikiwa ni siasa amenitupia matusi kwenye siasa basi zinakwisha hivyo.
Ziende kisiasa siasa.
Si kisiasa siasa. Lofty, wacha nikuje kusema neno moja, akasema maadili yameshuka. Sasa tuangalie neno maadili. Maadili Lofty kwangu haimaanishi kwamba wewe sasa ni mkamilifu kama perfect kama malaika kama Mwenyezi Mungu. Maadili yanamaanisha hivi kwamba hata kama kukitokea jambo baya na ukajua lile jambo ni baya kwa ule mtu na una uhakika unaweza ukamhujumu ama kumdhalilisha. Vipi unavyokabiliana na mtu ambaye amekuhujumu? Amehujumu jina lako, hadhi yako na sifa zako vipi? Kwa sababu nikimkabili huyu mtu katika kumdhalilisha, kumweka kwenye mtandao, ina maana kwamba sielewi maadili. Maadili maana yake ni kwamba hata kama mtu amekukosea, approach yako ikiwa si nzuri, basi umepotoka. Na approach yake ikiwa kwa mfano nachukua sheria na kwenda kotini, sitaki kukuadhalilisha. Nafikiri maadili yangu ni mazuri, manake nataka tufanye vizuri, tuelewane.
Muelewane. Mmekosana lakini muelewane.
Sasa hapo huyu mtu ni wa maadili. Vipi ana maadili? Amechukua hatua ya sheria bila kukuweka mtandaoni kukuanda.
Safi, safi. Evelyn, je, unahisi vipi? Ni wakati gani mtu anasema hii lazima ni rekodi, hii lazima niachilie, ukizingatia kisa chake na vya hawa vijana wa jana?
Hamna haja kama mko conversation na mtu unarekodi upeleke wapi, unless unatafuta uko na kesi fulani unafanya utafiti ndio utarekodi ndio itumike kotini. Lakini ukiniuliza mara nyingi mtu ati anakurekodi, watu hao ukiangalia maisha yao sana sana ni wadogo sana ndani, they are so inferior. Ni watu wadogo, so wanataka kutumia watu wengine ndio walete huyu down, na mara nyingi huwa ameona kitu ya kumtisha kwa mtu.
Lakini kisa hiki chake nafikiri wote si wadogo. Mheshimiwa yule mbunge wa Malindi na mwenzake hapa ambaye alitaka kuwania kiti cha uwakilishi wa kike, sioni kama kuna mmoja alijihisi yuko chini amvute mwenzake. Ni kama wako kiwango sawa
Si chini, nikisema chini sijasema chini kifedha ama nini.
ama kihadhi au kinafsi.
Yeah, emotionally.
Aha.
Kuna wacha nikwambie Lofty, ushaona watu hivi wanakaa wako, sijui kama ulikuwa unaangalia hii kipindi ya Mrs. Doubtfire.
Mhm.
Ulikuwa unaangalia hiyo.
Ah.
Ukimwangalia hivi ni mtu ako na raha, ana attract attention, anafanya kila kitu, lakini alijinyonga.
Unaona, lakini alijinyonga. Kwa hivyo usione mtu nikisema ati ako chini ufikirie sababu yeye ni women rep, sababu yeye anajihusisha na wanasiasa mashuhuri, ufikirie ndani yake yeye ametoshana na hiyo vile anavyofanya. Ndani anaweza kuwa ni mdogo sana. Ndani yake inaweza pata akilala alali usingizi kaja.
Aha.
Wacha nikwambie hii kitu, unaona tukiona tu binadamu, labda ukiangalia hivi unaona mtu ako na raha, ako na pesa, ana attract attention, anaendesha gari nzuri, ndani amekufa, ndani ni mtoto mchanga, ndani ako na shida yenye akipatiwa fursa anaweza jitoa uhai, anaweza jitoa uhai.
Ah. Analipuka. Aha.
Ile kitu mimi nasema vile mheshimiwa huyu anasema, kitu ile ya maana mtu anaweza fanya, ukiona umetusiwa kwa mtandao, ukirudisha back, ukimrudishia, wewe mwenyewe unacheza mchezo yake. Nyinyi wote mshatoshana. Mwachie inferiority yake, adeal nayo mwenyewe, atusi mwenye anataka kusudi. Na wenye wanatusi kwa social media mara mingi wanatumia pseudo accounts. Mtu mwenye ametumia pseudo accounts, one, akujui, two, hataki umjue. Sasa unakasirika na nani? Una dismiss ile vitu yenye anaandika sababu unakasirika na mtu mwenye hakujui ama mwenye anakujua na hataki ujue unamjua, unakasirika ya nini?
Hapo hapo kidogo nitarudi kwako babu kidogo.
Lofty, kitu kimoja tu, samahani, amesema
Mwelekezi wangu anaambia muda umekatika, ishikilie hapo hapo hoja.
ungenipa dakika.
Shikilia hapo hapo, nitakupa hata saa nzima. Mheshimiwa Juliet, tukirudi utakuwa unatuambia ilikuathiri vipi kisiasa, bado imekuathiri ama ulijizoazoa vipi ukainuka?
Kwa hiyo nilisimama.
Ulisimama. Atakuja kutuelezea mambo haya kurekodiana, jamani, namna gani.